Kwa majina naitwa Dr. Joseph Matiko, ni mhadhiri katika Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam na pia naratibu mradi wa kuanzisha kituo cha umahiri cha TEHAMA kinachojulikana kama Rafiki. Rafiki ni kifupi cha maneno Regional Flagship ICT Center. Huu ni mradi ambao unafadhiliwa na serikali kupitia udhamini wa Benki ya Dunia na unaratibiwa na taasisi inayojulikana kama Inter-University Council for East Africa. Wao wanaratibu huu mradi kwa sababu ni mradi wa kikanda ambao unafanyika katika nchi za Tanzania, Kenya pamoja na Ethiopia. Kwa hiyo wageni hao wamekuja kutembelea huu mradi kuona namna ambavyo tunatekeleza. Lakini hata hivyo hiki kituo ni kituo maalum kwa ajili ya ufundishaji wa teknolojia za kisasa za kidijitali. Na huu mradi majengo yetu yatakuwa na maabara zaidi ya 20 zenye kufundisha mambo mbalimbali ya TEHAMA, masuala ya usalama wa mitandao, masuala ya artificial intelligence, masuala ya blockchain na kadhalika. Hivyo ujenzi umefika zaidi ya 80% na tunatarajia kumaliza ndani ya mwaka huu na hivyo kuweza kudahili wanafunzi na kuwafundisha Watanzania ili wapate elimu za kidijitali katika kuendeleza taifa letu na kuendeleza maendeleo ya nchi yetu na maendeleo ya kila mtu binafsi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru kwanza serikali kwa kutudhamini na kuhakikisha kwamba inawekeza fedha kwenye taasisi yetu, lakini pia tushukuru udhamini wa Benki ya Dunia pamoja na waratibu wa huu mradi, Wizara ya Elimu, pamoja na watu wa Inter-University Council for East Africa wanaoratibu huu mradi katika ngazi ya kikanda. Asante sana. Yakishakamilika yatakuwa jengo kwa mfano la Rafiki litakuwa na uwezo wa kuchukua watu 1800 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni idadi kubwa ya wanafunzi na hivyo itapelekea taasisi yetu kuongeza udahili na hivyo kutoa fursa kwa Watanzania wengi kuweza kupata elimu katika taasisi yetu ya teknolojia Dar es Salaam.